Kiwango cha Prince Mpumelelo Dube kwenye siku za hivi karibuni hakikuwa kwenye ile A game yake ambayo tunamfahamu Dube akiwa nayo. Na kwangu kauli ambayo nilikiri ni kwamba mimi binafsi nisingeshangaa hata Dube angefikisha goli 20. Lakini kitu ambacho ningekuja kukiweka juu ya hiyo hoja ni kwamba alistahili zaidi ya goli 20. Leo Prince ana goli 10 kwenye ligi kuu. Yupo ametai pale juu na watu wawili kwenye uongozi wa wafungaji bora. Lakini tukija kuongelea uhalisia kwa nafasi ambazo alizipata, nafasi ambazo alishindwa kuzitumia, Dube alistahili kuwa na zaidi ya goli 10. Kuna nafasi ambazo hazikuhitaji mguso zaidi ya mara moja wa mpira, nafasi ambazo hazikuhitaji kufanya vitu vingi kwenye box. Nafasi nyingi Dube ambazo alizikosa zilikuwa ni tap-ins ambazo labda leo tungekuwa tunamuongelea mtu ambaye ana magoli 15 plus. Kwa hiyo kwangu kiwango cha Prince kwenye siku za hivi karibuni kilitia mashaka, lakini hakiondoi essence ya ubora wake. Ubora wa Prince utabaki kuwa pale pale. Numbers zake zinazidi kuthibitisha kwamba yeye ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana, si tu kwenye kufunga bali hata kwenye kuchangia. Dube ana goli 10, ana assist 7. Ligi Kuu Tanzania Bara yeye ndio kinara wa contribution ya magoli, akifuatiwa na Faisal ambaye ana contribution ya goli 14. Kwa unakuja kuona kwamba by numbers ana produce vizuri, lakini alistahili kuwa na namba nyingine bora kuliko hizi alizonazo. Na kwangu ataendelea kuzitengeneza hizi namba kwa sababu waga tuna ile kauli ya Kiingereza inasema class is permanent but form is temporary. Kwamba daraja ama uwezo ulionao utabaki pale pale. Kitakachopungua ama kitakacho shake ni kiwango tu. Kuna muda unakuwa na kiwango kizuri, kuna muda utakuwa na kiwango kibaya, which ni trend ya kila mchezaji duniani. Kwa hiyo Dube alikipitia hicho kipindi, na yawezekana, siwezi kugaranti kama kimeishaisha, lakini kama kitakuja kurudi hakitoondoa essence ya ubora alionao. Bado ataendelea kuwa mshambuliaji bora, na kwangu yawezekana akafikisha hata hizo goli 20, lakini kumtem kama top scorer pia inategemeana na run.
Kwenye mechi 9 zilizosalia kwa Young Africans, unaona Dube akifunga hayo mabao 10?
Dube mpaka sasa hivi amecheza michezo 17.
Kwenye michezo 17 amefunga mabao 10.
Kwenye ndani ya magoli 10. Hayo magoli 10 ambayo Dube amefunga hayavuki mechi 6. Ana hat-trick hapa kama tutakumbuka, na ana goli 2 kuna game nyingine. Yaani amefunga magoli mengi katika mechi chache. Kwa hiyo hizi goli 9, hizi game 9 ambazo zimebaki kwangu haziniondolei essence ya kusema kwamba anaweza akafikisha hata hizo goli 10. We never know, anaweza kaenda game ijayo akafunga hat-trick, anaweza kaenda game ijayo nyingine akafunga goli 2. Kwa nakuja kujikuta kwa sababu range yake ya kufunga haja distribute magoli kwenye mechi nyingi, bali ame congest magoli yake mengi kwenye mechi chache. Hizi game 9 kwangu zinaweza zikatuletea picha nyingine tofauti juu ya Prince Dube.
Sawa, na kwa kumalizia kwa upande wa Yanga kwa haraka zaidi, Clatous Chota Chama amecheza dakika zilizocheza hazifiki 500.
Yeah.
Tayari amefunga mabao 3 na assist 2 kwa kuhusika kwenye mabao 5. Hivi sasa kinachozungumzwa mtaani, nani aanze kwenye mechi inayofuata baina yake na Stephane Aziz Ki? Ni muda sahihi wa kuwa katika kikosi cha kwanza Clatous Chota Chama?
Hapana, sio muda sahihi kwa sababu ya mtu anayeshindana naye Stefan. Clatous Chota Chama ndani ya Young Africans ni mchezaji ambaye amekuja, mimi naiweka kwenye engo ya kuenjoy mpira. Zile dakika anazozipata ukimwangalia Clatous anacheza akiwa huru kabisa uwanjani. Leo hamna shabiki wa Yanga anayemdai Clatous goli. Hamna shabiki wa Yanga anayemdai Clatous assist. Lakini angalia namna anavyoenda uwanjani, ana relax. Hii ni kwa sababu wale wanaoanza wamefanikiwa kuproduce vitu ambavyo yeye muda anaokuja kuingia anaikuta tayari timu iko kwenye cruising position. Kwa hiyo yeye anapokuja kuingia, chochote atakachokifanya, either iwe ni assist, either iwe ni goli ama mguso wowote atakaofanya, mashabiki wa Yanga watautem kama dhahabu ambayo imedondoshwa na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kwangu kumuingiza kwenye kikosi cha kwanza it means kwenda kuishake system nzima ya Yanga, kwa sababu namna Yanga inacheza ukiangalia na style yake ya kiuchezaji kuna sehemu vinapishana. Kwa hiyo muda ambao yeye ataingia ni ule muda ambao team tayari iko kwenye cruising position, muda ambao unahitaji tu mchezaji wa kwenda kulainisha mpira ama kwenda tu kuenjoy mpira. Ndio huo muda ambao anaingia na kwa uzuri ni kwamba huo muda ambao ataenda, inawezekana asifunge, inawezekana hata asitoe assist, lakini kuna vitu atavifanya ambavyo vina produce ile entertainment kwa mtu ambaye anaangalia mpira. Kwa hiyo kwangu kumintroduce kwenye kikosi cha kwanza, kumtoa Stephane Aziz itakuwa jambo gumu sana.
Kwanza pamoja.
Haiwezekani.
Sawa, na nikusema na Clatous Chota Chama. Jabiri, mbona kama umefurahi?
Nimefurahi kwa sababu mnapozungumzia ligi kuu ya Tanzania bara, alafu na watu wanaotajwa ambao wako Yanga, ilikuwa sio kiwango chao.
Ah, okay.
Yeah.
Yaani ilikuwa sio kiwango chao kivipi?
Yani walikuwa wafanye vizuri zaidi huko kimataifa, yani tunazungumzia hivyo. Lakini unapomzungumzia kwenye ligi ya ndani, yani unachukua muda mrefu kumzungumzia Dube.
Ah, yani hawakupaswa kuzungumziwa ndani.
Ni upotevu wa kutumia muda vibaya.
Ni matumizi mabaya ya muda.
Na namshauri kama mchambuzi achane na hizo habari, sababu ligi ya Tanzania hata mimi hapa naweza nikafunga ligi ya Tanzania, hata mimi nafunga.
Dube ana penalti lakini. Dube ana goli 10 ana penalti, Mzize ana goli 10 ana penalti.
Sasa why unamsifia Dube kwa kiwango cha juu?
Kwani una mchezaji gani mwenye goli 10?
Niko na mchambuzi aliyotoka, ndio namshauri tu.
Namba 9.
Okay.
Yaani Dube
Sawa, Jabiri.
tena tunamnyima bingwa mtetezi, tunamnyima mtu ambaye yuko kimataifa, mtu ambaye akienda kucheza kombe la shirikisho hatua ya finali anabidi aekewe huko nyumbani apate mtu wa kumwekea maji, na ndio Yanga sasa hivi yupo. Tunamnyima muda mzuri wa kuzungumza. Leo tunakutana timu mbili zina science ya mpira, Simba Sports na Azam FC.
Ndio tunaenda kuitazama hapo.
Hawa wana science ya mpira. Yanga hana science ya mpira, ana imani ya mpira. Na watu watatu tofauti.
Mjomba na mpira wake.
Sababu sheria namba 1 Yanga haimjui.
Ndio.
Maana sheria namba 1 ya FIFA inasema lazima kila klabu iwe na picha ya uwanja wa mazoezi. Yanga hana. FIFA Yanga haijulikani. Kwa hiyo tunampa muda mrefu kuzungumzia Yanga. Yanga sasa hivi haina mvuto, imechoka.
Bingwa mtetezi.
Kama ukitaka ufilisike, ukitaka uchoke, izungumzia Yanga kwenye kipindi muda mrefu. Sababu haingii kwenye comment ya mtu sasa hivi, haioni Yanga. Yanga amechoka, tuache. Twende katika mechi ya leo, mechi ambayo tunaenda kukutana na watu ambao wanacheza kwenye njia za mpira, watu ambao wametoka kwenye nchi zao wakawa ni watu ambao wamecheza kwenye academy, wamesoma mpira.
Sawa.
Umeona ndio tofauti wa wachezaji wa Simba na
Tuende tukautazame sasa mchezo wa hii leo, Simba dhidi ya Azam pale kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Nafasi yenu kuchomoza na alama 3 ukilinganisha na mechi ambazo umetoka kucheza, mnaiona mbele ya Azam?
kwanza lazima nishukuru uongozi wa TFF kupitia Karia kukubali tukautumia uwanja wa Mkapa tukaujaze. Na leo tunataka kuujaza wastara. Angalia baadaye hatuweki pengo. Huu mchezo utakuwa ni mchezo ambao kila mwanampira yeyote anaangalia, na tetesi ambazo hata rais wa CAF nimesikia hii mechi ataifuatilia, ataiangalia kwa sababu anajua kabisa kwamba kuna timu yake humo pendo itawekwa, yani Yanga ishawekwa pembeni. Kwa hiyo sio vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba
Okay.
Yanga achezi leo.
tutakapocheza na Azam itatumika sayansi ya mpira. Sayansi ya mpira iko hivi, lazima mpishane kwenye kucheza. Azam atashambulia, Simba atashambulia. Mwisho wa siku utaangaliwa nani ana advantage kubwa. Kwa mimi binafsi kama Jabiri, Simba ana advantage kwa ile lengo ya shabiki, sababu tutakuwa wengi. Lakini ukiangalia aina mchezaji mmoja mmoja na wa Simba wote wanashabihiana, kwa sababu Azam ina wachezaji vijana, Simba ina wachezaji vijana, Yanga ina wachezaji wazee. Kwa hiyo unakuta tunaenda kukutana na timu ambazo wote ni tunahitaji vipi? Wanahitaji mpira uchezwe. Chazi Aua anahitaji mpira uchezwe, sawa. Msindo anahitaji mpira uchezwe. Kwa hiyo hutaona zile rafu za ajabu ajabu, lakini kwa asilimia karibuni 55 Simba nampa kushinda sio chini ya goli 3 na kuendelea.
Movichi, kwa nusu dakika, nani unatamani ashinde kwenye mechi ya leo?
Naam. Yes. Kiuhalisia na kimpira na kwa kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, Azam anaenda kushinda, lakini tunafahamu matokeo ambayo yataenda kuwekwa kwa sababu kuna maneno ambayo yameshazungumzwa, baadhi ya mashabiki wa Azam wenyewe walishazungumza kwamba ukiona kila mwenye macho ambiwi tazama. Ya Azam akicheza na Yanga, jitihada kama atacheza vile jitihada ile, leo Azam anashinda zaidi ya magoli 3. Kama atacheza kama alivyochezaga na Yanga. Ila kama atacheza ndo ile mjomba ni bebe tuondoke akapata ubingwa, anaweza kufanya Simba akachukua ubingwa.
Kama mashujaa.
Lakini ndugu yangu mwenyekiti nimkumbushe, kaisema Yanga vibaya, lakini Yanga ndo bingwa mtetezi, ndo bingwa mwenye makombe mengi, ndo bingwa ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tumekaa pembeni tunaangalia mechi ya leo, tunamwombea Azam kila laheri, lakini kwa matatizo yetu ya marefari tunategemea kutakuwa kuna penalti, kutakuwa kuna nyekundu ili Simba aweze kushinda.
Na Wakanda, kwa upande wako kiufundi zaidi, tutarajie kitu gani katika mchezo wa leo?
Imeisha hiyo.
Kwangu mimi game niliiweka katika engo tatu. Engo ya kwanza ni ubora wa makocha, mbinu ambazo wanazitumia. Azam kwa staili yake ya kiuchezaji ni timu ambayo inakaa nyuma zaidi kutengeneza mashambulizi kutoka kwenye eneo lake, huku akijaribu kupiga pasi za haraka kwenda kwenye maeneo ya pembeni mwa uwanja. Huku Simba wao kwa staili yao ya kiuchezaji huwa wanajaribu kujaa kwenye eneo la katikati kwa ajili ya kutengeneza overloads kwenye lile eneo na kupika mashambulizi zaidi kwenye lile eneo, huku wakiruhusu fullbacks zao mbili kupanda kwa ajili ya kutengeneza upana kwenye uundaji wa mashambulizi. Kwamba pembeni unakuwa una watu lakini katikati unakuwa una watu. Meaning kwenye hii engo ya kwanza timu zote mbili zitategemea zaidi eneo la katikati. Simba kwenye kujaza watu, Azam kwenye kujaza watu kushambulia, Azam kwenye kujaza watu kwenye ile eneo kwa ajili ya kuzuia. Kwa hiyo hapa sasa tutakuja hii hoja ya kwanza ndio inakuja ku result kwenye hoja ya pili kwamba katika wachezaji ambao watalicongest lile eneo la katikati ni wachezaji gani ambao watakuwa na ufanisi mkubwa zaidi wa kutumia nafasi ama kuexploit Ule mpira namna ambavyo watakuwa wanaumiliki. Azam akiwa ameukaba ataumiliki vipi? Simba akiwa anaenda kushambulia ataumiliki vipi?
Matokeo ya mwisho unaona ni vipi?
Hoja ya tatu kabla ya matokeo ni kwamba game hii kwangu naona itaamuliwa zaidi na set piece kwa namna ambavyo hizi timu zinacheza. Kwa hiyo kwangu so far nikiangalia hii game naweza nikaiweka kati, naiona game ambayo sare inawezekana ndio yakawa matokeo ambayo ni favorable kutokea zaidi.